Habari gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kiswahili TV, nikukaribishe tena, ni siku nyingine tunakutana hapa hapa ndani ya chaneli yetu ya Kiswahili TV kuendelea kujulishana yale yote yanayoendelea katika jua kali. Na leo hii tunaweza kushuhudia ya kwamba Judy yuko na Mama Luka. Judy anamwambia Mama Luka, nilienda nyumbani mara moja. Si unajua siku hizi nipo huku mama, kwa hiyo kuna vitu nilienda kuweka sawa nyumbani. Mama Luka anasema asante sana mwanangu kwa kunichagua kunisaidia. Judy anasema hata usijali mama. Anamwambia mimi nipo sawa kabisa. Alafu mama, si nilikuambia Femi na Luka kuna kitu. Nadhani umejionea jana ilivyokuwa. Mama Luka anajibu, kwa kweli mwanangu, hata mimi sina cha kusema. Sina, lakini na mimi dalili zote nimeziona. Judy anasema mama, kweli sina bahati. Kwa jinsi nilivyojitoa vile kwa Luka, nimejitoa kwa kila kitu, lakini bado Luka hajaniona. Femi kaja juzi tu. Kweli Femi ana bahati. Mama Luka anasema, Judith, usiseme hivyo mwanangu. Hebu nakuomba usilie mama, sawa? Tunaona ya kwamba Judy analia. Tunaona Mama Luka anambembeleza Judy, anamwambia usilie. Anamwambia unajua Lucas anakuchukulia kama mdogo wake na ndiyo maana amekosa hisia za mapenzi juu yako. Ingawa mimi huo ndo mtazamo wangu, lakini tunaona ya kwamba Judy analia, alafu anamtizama Mama Luka anavyosema ya kwamba Luka anamchukulia kama mdogo wake. Tunaona ya kwamba Judith anamwangalia Mama Luka. Lakini pia vile vile tunakuja huku tunamuona Frenki anamkuta Maria na Vivian reception, anamwambia Maria njoo ofisini. Tunaona ya kwamba Vivian anamwambia Maria kuna nini tena? Maana inaonekana Frenki alivyomuita Maria ofisini kama amechukia, hayuko sawa. Kwa hiyo Vivian anamuuliza Maria, vipi nini? Maria anasema sijui. Tunaona kwamba Maria anamfuata Frenki ofisini. Huku nyuma tunamuona Vivian anasema kuna nini tena? Anasema huyu Maria huyu amenyia kambi nini? Lakini vile vile tunaendelea kumuona Mama Luka akiwa na Judith. Tunamuona anamwambia Judith, mwanangu naomba usilie, usilie. Nakuomba mama, najua unavyojisikia, sipendi kukuona unalia, sipendi kukuona hivyo. Judy anasema mama, najisikia vibaya sana. Mama, nampenda sana Luka, nampenda mno. Anasema nimepoteza mpaka kazi yangu ya duka kwa ajili ya kumuuguza Luka. Lakini sikutaka kuambia, mngejisikia vibaya, ila sijisikii mimi vibaya kwa kile nilichokifanya, maana kilikuwa kinanipa furaha. Anamwambia Mama Luka. Mama Luka anasema Judith mwanangu, umepoteza kibarua chako cha duka kwa ajili ya Luka. Judy anasema ndiyo mama, lakini sio kitu kinachoniumiza. Nimejaribu kukuambia hivyo ili ujue ni jinsi gani nampenda Luka. Hata nipoteze kila kitu, lakini nikiwa na Luka nitakuwa na amani sana. Anamwambia mama wala usijali. Anamwambia ngoja nikakupikie maana muda unaenda. Tunaona kwamba Judith ananyanyuka anaenda jikoni kwa ajili ya kupika. Mama Luka anasema asante mwanangu. Na huku tunakuja tunamuona Frenki akiwa ofisini na Maria naye kamfuata ofisini. Tunaona kwamba Frenki anamwambia Maria, anamwambia mimi sipo sawa, na unajua linapokuja swala la kuhusu wewe ninakuwa sipo sawa mara mbili. Anamwambia nini kinaendelea kwa Anita? Maria anasema mpenzi wangu unanitisha, kwani Anita amefanya nini tena? Frenki anasema kwa hiyo Anita hajakuambia chochote mpaka muda huu? Maria anasema mimi sijaongea na Anita chochote tangia alivyoondoka jana, kaenda kazini, leo asubuhi naondoka, bado hajarudi. Kwa hiyo najua akienda vile, akichelewa kurudi, labda amezidiwa na wagonjwa ni wengi, kwa hiyo simsumbui. Frenki anasema Maria, Maria, msinichanganye. Anasema msinichezee kabisa. Unajua mimi Nipo tofauti sana na unavyonifikiria, haswa nikiwa nadanganywa. Maria anasema, sasa mpenzi wangu, mimi nimekudanganya nini tena? Frenki anasema, Anita hafanyi kazi hospitalini. Anita ni barmaid. Nimeonana naye jana uso kwa uso, na sio peke yangu, hata Thomas kamuona. Tunaona ya kwamba Maria kuambiwa vile alikuwa amesimama. Kwa hiyo kitendo cha kuambiwa kwamba mdogo wake anafanya kazi barmaid ni barmaid, tunaona ya kwamba kapata mshtuko fulani hivi, yani hakutegemea kuambiwa kwamba mdogo wake anafanya kazi ya baa. Tunaona alivyokuwa amesimama, inabidi kwanza akae chini, yani kwa kupata mshtuko. Tunaona Maria anakaa chini, anachukua kiti anakaa, anakuwa anashikilia moyo, yani kwamba ameshtuka kwa kile kitendo cha kuambiwa kwamba mdogo wake ni barmaid. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa mamake Kitundu, tunamuona Sofia akiwa na mama yake. Tunaona Sofia anamwambia mama yake, nimetoka kuongea na Kitundu hapa, anasema ndo anaenda benki kuchukua hela, sijui unanielewa mama. Anamwambia kwa hiyo muda si mrefu Kitundu anakuwa na hela zake hivi mkononi. Kwanza ananiambia dada, siamini kama naenda kushika hela zangu hivi. Mama Kitundu anasema, Sofia mwanangu, hata ingekuwa wewe, unajua kwanza nimejiuliza hizo hela zote ataziweka wapi? Maana yake ni nyingi. Sofia anasema, mama, hebu acha ushamba na wewe. Zile pesa analipwa kwa dola, kwa hiyo zinakuwa ni ndogo, anaweza kuweka hata mfukoni, akafika nazo Tanzania, sasa ndo anazichenji, ndo zinakuwa pesa nyingi mama. Tunaona mama Kitundu anasema, hapa sasa ndo umeniambia vizuri. Anasema maana nilikuwa nafikiria hizo hela ni nyingi sana, atakujaje nazo huku Tanzania? Mama Kitundu anasema, naona uoga, unajua pesa ni nyingi, alafu zaidi ya yote mwanangu, pesa ni shetani. Tunaona Sofia anasema, mimi mwenyewe nina wasiwasi mama, kwanza nataka akifika Tanzania anipe hizo hela hata dakika 5 nikae nazo hivi mimi mwenyewe. Tunakuja pia huku ofisini kwa Frenki, tunamwona Maria anasema, Frenki, unaniambia nini? Ina maana unatutukana, si ndio? Anita sio barmaid, Anita hawezi kufanya kazi baa. Frenki anasema, sasa kwa nini mimi nikudanganye? Nimemuona mwenyewe kwa macho yangu wala sijasimuliwa. Kwa hiyo hata wewe dada yake amekudanganya, si ndio? Maria anasema, hata sielewi Frenki, hizi habari zimenishtua sana. Kwa nini? Kwani ni baa gani anafanya kazi? Frenki anasema, pale Jua Kali Baa ukienda utamkuta Anita anahudumia. Maria anasema, hivi ina maana Anita anaweza kunificha kitu kikubwa kama hiki? Frenki, hili ni jambo kubwa kama hili. Anaweza kunificha kweli mimi dada yake? Sijui kwa nini hajaweza kuniambia. Tunaona kwamba Maria analia. Maria analia mbele ya Frenki kwa ajili ya kupata ile taarifa za mdogo wake kwamba anafanya kazi baa, kwamba ni barmaid. Tunaona Maria anasema, Mungu wangu, yani Anita ananificha mimi dada yake kweli? Kwa nini? Frenki anasema, yeye mwenyewe alivyoniona mimi alishtuka sana, akaniomba nisikuambie. Maria anasema, amekuambiaje? Usiniambie. Maria anamwambia Frenki, hapa Frenki sipo sawa kabisa. Natamani niende nyumbani nikakutane na huyo Anita anieleze kila kitu kinachoendelea, maana sielewi imekuwaje. Tunaona Frenki anasema, pole my love, pole Maria, najua unavyojisikia my love. Hata mimi mwenyewe jana niliumia nilivyomkuta pale, ila haikuniumiza kumkuta anafanya kazi pale. Ila kilichoniumiza zaidi ni kwamba mmenidanganya mangapi? Mmenidanganya mambo mangapi? Badala ya kuniambia Anita ni barmaid, mkaniambia ni nesi. Why? Hicho ndo kitu kilichokuwa kinaniumiza sana. Tunaona kwamba Maria anasema, pole sana mpenzi wangu, najua utakuwa umekasirika sana na umeumia, lakini mimi nimeumia zaidi kusema ukweli. Tunaona Maria ananyanyuka anamwambia Frenki, wewe endelea na kazi, Mimi lazima nikampigia Anita simu, siwezi kusubiri mpaka baadaye. Tunaona kwamba Maria anatoka ofisini kwa Frenki kwa hasira kwa kitendo cha kuambiwa kwamba Anita anafanya kazi Bahamedi. Ina maana yeye hakutegemea kwamba Anita mdogo wake angefanya kazi ya Bahamedi. Kwa hiyo anatoka pale ofisini kwa Frenki kwa hasira, anamwambia Frenki, wewe endelea na kazi zako, ngoja mimi niende nikampigia Anita simu niongee naye, siwezi kusubiri mpaka baadaye nikitoka kazini. Tunaona Frenki yuko anamuita, anamwambia Maria, Maria, lakini tunaona kwamba Maria ametoka ofisini. Na pia tunakuja huku nchini Kenya, tunamuona Kitundu kwamba ameshakwenda benki, ameenda kuchukua pesa zake na amekuja nyumbani kwa Kai na zile hela zote. Tunaona ya kwamba Kitundu anasema, anamwambia Kai na yule dada ambaye anaishi pale na Kai, anamwambia asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi, nashukuru vile vile. Anawaambia, anatoa hela, anawaambia nitawaachia zawadi ya dola 2,000 ili mradi iweze kuwasaidia kwenye matumizi madogo madogo. Anawaambia na hii nyingine iliyobakia itakwenda kunisaidia na familia yangu nyumbani Tanzania. Tunaona kwamba Kitundu anawapa hela wakina Kai, anawapa dola 2,000, alafu hizo nyingine anabaki nazo. Yaani tuseme zile hela zote alizopokea katika mashindano anazo, yuko nazo pale kwa kina Kai. E bwana, hayo ndio yaliyomo ndani ya Jua Kali leo hii. Tukutane tena wakati ujao. Je, Kitundu ataweza kweli kuondoka na hizo hela kwenda nazo Tanzania, ama wakina Kai watamfanyia usanii fulani hivi? E bwana, usikose yote hayo hapa hapa kwenye Kiswahili TV. Usisahau pia kusubscribe chaneli yetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kiswahili TV kuhusu mastaa, wasanii na mambo yote yanayoendelea katika burudani, na utapata kuyajua yote hapa hapa Kiswahili TV.